Yes bana, karibu wana michezo, tuzungumze kandanda. Mara baada ya mchezo wa Young Africans dhidi ya Namungo, nimekutana na shabiki wa mnyama Simba Wanalunyas Mnandi Junior kutokea tawi la Scar of Fire. Uko vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwema?
Kwema kabisa.
Kinyonge.
Sio kinyonge, sisi tuna burudani, tuna enjoy. Mimi nina miaka 22 sijaona ubingwa wa Arsenal. Sasa hizi na enjoy tu. Unaona watu wanafanya sherehe kila kona ya nchi.
Kwani wewe mwana Arsenal?
Ah, sasa ulikuwa hujui. Sasa hizi mashabiki wa Arsenal wote wanajulikana sasa hivi. Unajua hata ukifuatilia mashabiki wengi wa Simba wanapenda Arsenal. Wengi mno. Yaani sio watu tunapenda sana ule mpira ambao unatembea vizuri kwenye nyasi. Yaani Arsenal mpira wake unalizisha na ndio maana mashabiki wengi wamependa Arsenal. Ila wametuzingua hapa karibuni ubingwa hakuna. Mimi nikaamua kukaa pembeni kwa muda.
Sawa, Mnandi bwana, mkishinda na wenzenu wanashinda. Kama ikitokea mmetoa sare, wenyewe watatoa sare tu.
Ah, yote inawezekana. Hii si football bwana. Ila ndio hivyo, wao wakipata matokeo magumu wanasema sisi tunawaloga. Muona sisi tukipata matokeo magumu tunabebwa na waamuzi. Yaani kila mmoja ana play part yake. Kwa hiyo na mimi sisi kama wana Simba hizo sio shida zetu. Wao watalalamika, lakini mwisho wa picha wataenda kulivunja lile gofu lao, watagawana tofali. Ndio kilichobaki.
Lakini wewe Yanga unaionaje? Yanga unaionaje?
Ni timu mbovu sana. Timu mbovu sana. Yaani timu mbovu nayo inaonekana kwa sababu kama timu inaenda kubadilisha nguo kwenye nyumba ya mtu na uwanja matokeo sio wanapata kimipango mipango tu, yaani matokeo wanapataje?
Inapata matokeo.
Matokeo yao yote wanayopata kimipango mipango. Unafikiri kama mechi zile zilizopita hapa karibuni na wale familia yao, sio hiyo na kilichotokea hapa. Mpira unapigwa, kipa anauangalia. Sasa ulikaa golini unafanya nini? Bora ungebaki nyumbani kwako. Umekuja uwanjani umekuja kufanya nini? Mwisho wa siku na wachezaji wenzake wanamsindikiza kumtoa baada ya mwalimu kumwambia huyu lazima atoke. Kwa hiyo mimi naamini mechi zao za kushinda shinda ndio hizo. Zikitokea ndio hivyo, zisipotokea utasikia wanalalamika. Kwani kuna mtu alijua wao wangefungwa na Dodoma Jiji? Lakini wamesupport Dodoma ili mfunge Simba, lakini imeshindikana.
Mnasema wao wakifunga wakishinda kwamba wananunua, lakini mkishinda mnaona sawa tu.
Ah, timu iliyojipanga kwa ajili ya kuchukua ubingwa. Yaani utalalamika wewe, si hatulalamiki. Yaani kama unavyoona exhaust ya bodaboda. Yaani inatoa moshi nyuma, gari inatembea. Au ile ndege tunaita mrusi.
Kati ya wewe na Yanga nani kajipanga kuchukua ubingwa mpaka sasa? Si Yanga ndo ana alama nyingi kuzidi.
Ah, kuwa na alama nyingi sawa kwenye makaratasi, lakini kwenye pichi bado ubingwa bado wa moto. Kwa hiyo naamini yani pale mtu anakaa kwa muda anashuka anakaa mwingine. Wakati mwanzo alikuwa kakaa moja kwa moja, hashuki. Sasa unamuona anakaa anashuka, mnyama anapanda. Umeona bwana? Kwa hiyo iko hivyo yani. Kwa hiyo muda ukifika Simba atakuwa kabaki kileleni moja kwa moja.
Wanasema kwamba ukiona Simba anaongoza ligi basi Young Africans hajacheza.
Haya maneno yalikuwa yanazungumzwa kipindi hicho, sasa hivi. Sasa hivi haya maneno hayazungumzwi tena. Yaani sasa hivi kumekuwa kimya, kumekuwa kwa baridi kule Jangwani. Mimi nasubiri tu maandamano. Ndio ninayasubiri mimi ya kwenda kuvunja lile gofu. Na mwaka wote alivunja kweli. Injinia atembee na pasipoti mfukoni ya ndege. Ninavyojua mimi shabiki wa nyuma mwiko hivyo kwa mbaya.
Wakikosa ubingwa.
Wakikosa ubingwa? Na sio kukosa ubingwa tu. Kupoteza hapa mechi tatu mbele tu mfululizo katika hizi mechi nne zilizobaki. Utasikia hapo maandamano yake. Hatari. Patachimbika hapa. Pata toshi pale Jangwani. Yaani atembee na pasipoti mfukoni.
Wenzao wanakuambia engineer hawana deni naye, amewafanyia makubwa.
Hawana deni nayo wapi hayo maneno tu.
Wanasubiri uwanja tu.
Wewe hayo maneno tu, usiseme hawana deni nao. Yaani nyuma mwiko kosa moja linafuta mema yote. Sasa tunawajua vizuri. Yaani wanakusherekea kutokana na mazingira jinsi yalivyo. Hapo wanapiga kelele ya uwanja na nini, wako pamoja, wanaona wanasherekea. Ngoja sasa atokee matokeo tofauti kama watakumbuka huo uwanja. Ndio maana nimwambia atembee na pasipoti mfukoni.
Sasa hivi hali iliyobakia ni kama kila mtu ashinde za kwake. Lakini nyinyi Yanga akishinda mnaumia sana.
Sisi tunataka endelee kupotea. Hayo ndio malengo yetu makubwa. Kwa sababu adui yako lazima umuombee njaa. Kwa sababu ukisema yeye ashinde za kwake na sisi tushinde za kwetu, kuna gap la alama mbili na kwa soko.
Wanahoji kwa nini sasa wao wakishinda mnawapa maneno mengine ambayo hayapo kwenye mpira?
Ah, hayapo si wanayafanya. Uzuri kwamba wanayafanya ambaye hayastahili. Lazima tuseme. Kwa nini tusiseme wakati yanafanyika? Kwa hiyo lazima tuseme. Kwa hiyo unachokiamini mimi saizi dua letu ni kuombea mabaya tu, endelea kupoteza. Hiyo ndio dua letu. Yaani hata kama wanacheza na Kitayosa, sawa, wanacheza lale na Kinguluwila FC, sisi nataka afungwe tu. Yaani furaha yetu kumuona nyuma mwiko anafungwa. Hayo ndio furaha yetu, kwa sababu akifungwa pale Jangwani ndio patakuwa hapa.
Kumbe inaonekana mnaumia sana Yanga ikishinda kama hivi.
Hakuna sio umia, hata wao sisi tukishinda wanaumia. Tena wanaumia pengine kuliko hata sisi.
Mnagawana maumivu.
Nisikilize, wanaumia kuliko hata sisi kwa sababu unaona wanakaa wanajadili kitu ambaye sio, wanajadili mara sio penalti, mara sio nini. Yaani lengo lao kwamba tufungwe. Na kufungwa Simba hawezi kufungwa tena kwenye msimu huu. Yaani Azamu ndo katubahatisha peke yake na hakuna timu yoyote ambayo inaweza kutufunga kwenye ligi ya Tanzania.
Kama kuna vitu mnavifanya ndio maana unajiamini hivyo.
Tuna timu bora. Tuna benchi la ufundi lililokuwa bora, lakini tuna management bora. Tunafungwa vipi? Lakini bado tuna mashabiki na wanachama waliokuwa bora. Maana umeona mkakati uliofanyika pale KMC zile ya Dodoma, uliuona ule mkakati. Watu wanaondolewa vyumbani kule.
Kwa mnajisifu vile.
Lazima ujisifu kwa sababu tulitumia ushujaa wetu.
Madudu madudu yale.
Ah, madudu yale. Wao ndio walikuja na madudu madudu. Yale madudu tumeyahamisha pale. Umebaki uwanja, mpira upigwe. Na umepigwa umefungwa. Yaani ndio hivyo tunacheza kibabe babe sasa hizi. Huwezi kuwa bingwa bila kuwa mbabe.
Allan Okello.
Lazima ubabe, huyo bwana mdogo tu.
Watu wenyewe wanakuambia wanamtabiria huenda akawa MVP.
MVP amekosa kuwa mchezaji wa klabu ya Simba, basi atakuwa Faisal Salum. Tunda jipya la Msimbazi msimu ujao. Huyo ndo anaweza kuwa MVP.
Faisal?
Hakuna Faisal Salum mpaka sasa hivi ndo ana goli nyingi kuliko wote. Kila mchezo wastani anaenda kambani, akikosa mchezo mmoja unaofuata anaenda kambani. Hakuna mchezaji ambaye anaweza akamsogelea sogelea wa vilabu vingine zaidi ya Simba Sports. Au waliokuwa na goli zao 9, 8 ambaye wanaingana na sisi wachezaji wetu wote tuwafanyia comeback. Sisi tunataka kwenda kushindana na Feitoto pale mbele. Ili mradi huwezi ukachukua ubingwa afu top scorer anatoka Kinguluwila na kwa sio kweli. Misimu minne tuliochukua ubingwa back to back. Top scorer wote walitoka Simba. Alianza kuchukua Emmanuel Okwi, akaja Meddie Kagere misimu miwili, akaja John Bocco. Yaani wote tulichukua sisi mara 4. Top scorer akatoka kwetu. Sio akatokea huko kitimu kidogo dogo hiyo kwetu hajawahi kutokea. Kwa hiyo naamini labda itokee emergency msimu huu tuwe mabingwa afu top scorer atoke Chamazi itoke. Lakini sio atoke Jangwani. Jangwani sijamuona top scorer.
Kwa hiyo kwa staili hiyo nyinyi hamwezi kuwa mabingwa msimu huu.
Sisi ni mabingwa, sio tuwezi kuwa mabingwa.
Top scorer kutoka kwenu?
Ndio maana nimekwambia hizi mechi zilizobaki 5 hizi, inawezekana top scorer akatoka Msimbazi. Ikitokea emergency hajatoka Msimbazi, basi atoke pale pale Chamazi, sio sehemu nyingine. Pale Jangwani sijamuona mchezaji wa kuwa top scorer. Kwa sababu mechi za ulisi washamaliza. Zilizobaki mechi zote hizi za kukodi. Sasa kama za kukodi unategemea kinatokea nini? Hizi hapa zote ni ngumu, hawana mechi nyepesi tena hapa kushinda goli 4 goli 6 hakuna.
Ni kweli Chama hata akiondoka sasa hivi Simba haitetereki.
Top scorer anatokea wapi? Chama. Chama hata kama anakuwa ameondoka pengo lake litaonekana kwa sababu ni mchezaji mwandamizi Simba, kashakaa kwa muda mrefu Simba, kaondoka kaenda Berkane karudi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana uzoefu mkubwa na pia ana uzoefu na ligi ya Tanzania, na ndio maana karejea, anaendelea kufanya yale ambayo aliyafanya, na sasa hivi anafanya kwa uwezo mkubwa zaidi kuliko aliyofanya misimu minne iliyopita alikuwa.
Wachambuzi wanahusisha kwamba hata Allan Okello kama akiwa hayupo Young Africans bado anapata matokeo.
Hakuna kitu kama hicho wewe.
Kwamba
Kwani Allan Okello ana wakubwa gani? Huyo Allan Okello unamtaja?
ndo ana assist nyingi pale ukiangalia sasa hivi na magoli Young Africans.
Assist nyingi si ndio anatoa kwenye hiyo mashamba ya ulisi. Sasa mashamba ya ulisi yashaisha. Eti mashamba ya ulisi yashaisha.
Unataka kuniambia tusitarajie kuona Allan Okello akifunga wala kuassist?
Kufanyaje?
Allan Okello hatafunga tena wala kuassist.
Kufunga anaweza akafunga na kuassist anaweza akaassist, lakini sio kwa uwezo mkubwa huo kama alivyokuwa anafanya kwenye michezo iliyopita. Kutokana na wao walikuwa wanacheza nao wote ni familia, yani ni rahisi wao kuwafunga. Lakini huko kulikobaki utamuona akistruggle huyo mtu. Mimi nipo hapa.
Lakini uwezo wake unauelewa.
Unamshangaa. Uwezo wake ni wa kawaida. Toka amekuja kwenye timu ya nyuma mwiko, baada hajaonyesha kiwango kile ambaye alikuwa anakionyesha kule Vipers ya Uganda. Huo ndio ukweli. Yaani tuzungumze wote.
Lakini wewe ndio ulikuwa unamkubali.
Nisikilize sasa, nilikuwa namkubali.
Kwa sababu gani?
Naomba unisikilize. Allan Okello, nataka niseme ule ukweli, wewe usitake kunibana niache.
Nani sikiliza basi.
Allan Okello ni mchezaji mzuri. Nikimuona akiwa Vipers, akiwa kwenye national team ya Uganda, hakuna mtu asiyokubali uwezo wake. Lakini toka amekuja pale kwenye bwawa anashindwa kutumika vizuri kwa sababu ile timu haipo kwa ajili ya mpira. Kama ameshindwa kumtumia Chama, wataweza kumtumia wewe mchezaji. Sasa hivi wanamuona kwamba anafunga, ana assist kutokana ni mashamba ya ulisi. Lakini kwenye mechi zote tafu Allan Okello muoni.
Ulikuwa eneo hili hili Mnandi tushai kumzungumzia kipindi hajatua Tanzania, ukasema unamkubali sana Allan Okello.
Allan Okello siwezi kusema simkubali. Ni mchezaji mzuri kule Vipers alipokuwepo na national team yake ya Uganda. Lakini toka amekuja nyuma mwiko sijaona ushindani mkubwa ambaye anaupata pale. Na sijaona kazi kubwa anayofanya pale.
Namba zinakaribiana na Chama.
Hiyo sio sababu. Chama mwenzake anaweka kila mechi ngumu, anaweka, kaweka kwa mtani. Umeona bwana? Ka assist, kasababisha penalti kwenye muungano, watu wamepata kombe, yeye kafanya kitu gani kwenye mechi kubwa? Hujamuona Allan Okello mechi zote tatu za dabi. Allan Okello alioanza katoka. Sawa, alizomaliza hajafanya chochote. Kwa hiyo mimi naamini Allan Okello bado ni mchezaji wa kawaida. Mchezaji mkubwa ni yule ambaye anafanya mambo makubwa kwenye mechi ndogo na yule anafanya makubwa kwenye mechi kubwa. Lakini mchezaji anaonekana kwenye mechi ndogo tu, kwenye mechi kubwa haonekani. Sasa huyo mchezaji huyo sio mchezaji, huyo kwenda kidimbwi huyo.
Wewe kwa Yanga jinsi ambavyo inaendelea na mwenendo wake, we haufurahishwi na mchezaji aina yoyote ambaye unaona huyu Young Africans anacheza vizuri huyu?
Anaweza kawa anaruka ruka. Unajua kuna kucheza vizuri alafu kuna kuruka ruka.
Nichagulie basi mchezaji ambaye anakuvutia.
Ruka, mimi sijaona mchezaji ambaye anaweza kunivutia.
Mwenye afadhali,
Hakuna cha afadhali yote wala mgala kutogwa tu.
ahueni, angalau.
Mgala anaenda kutogwa tu. Hakuna cha angalau kwa sababu hao jamaa mipango mipango ni mingi. Yaani ungekuwa unacheza mpira unaonekana, wangeacha hizi habari za mipango mipango ya nje ya uwanja. Mimi ningekuchagulia huyu huyu. Lakini siwezi kuchagua kwa sababu mipango yao ni mingi zaidi kuliko uhalisia kwenye pitch. Sasa kama mtu mipango mingi kuliko uhalisia, kwingine wewe ubora unauona wa Pacome, ulikuwa unauona Max, unasababisha na mipango mipango, lakini ungekuta kwenye ushindani unawaona walienda kwenye tumewaona wamepambana, wakasema wao wataqualify kwenda quarter final, lakini wamebaki hapa hapa, wameoga, wamevaa vizuri na mjini hawajaenda, wakiwa pale pale New Amaan Zanzibar paitwa Guantanamo.
Ni wazi wewe kikosi cha Yanga hakikushtui wala hakikutishi hata kidogo.
Hakiwezi kunihofia kwa sababu mimi mpaka sasa hivi ndio timu bora kwa Tanzania, nishapewa certificate na serikali. Sasa nani anaweza kunihofia? Yaani naweza nikasifia mabwawa mimi? Mimi nasifia kitu ambacho kinanoga sasa hivi. Sasa hizi goli bora limefungwa kwenye ligi yetu ya Tanzania, lakini Kwenye klabu ya Simba Sports na tumewafunga nyuma mwiko. Kwa hiyo linaimbwa sasa hivi huko duniani kwenye ligi zote penda nyingine zimeshaisha sasa hivi, lakini ndio goli ambalo linaimbwa sasa hivi. Kuna magoli mangapi yamefungwa? Acha alofungwa hapa kama yale yapo, lakini kuna mangapi yanafungwa? Hapa amefungwa magoli ya tikitaka matatu. Lakini goli linaimbwa na Chama tu. Kwa nini liimbwe? Kutokana na lilivyotafutwa na ukubwa wa ule mchezo na jinsi gani mwamba alivyotokea na kwenda kufunga. Ndio maana goli linaimbwa zaidi, na ndio maana magoli mengi yamefungwa yaimbwe, linaimbwa la kwake. Asiimbwe Messi, Cristiano Ronaldo, kina Kylian Mbappe hawaimbwi, anaimbwa Chama. Wewe jambo dogo. Hasa Cristiano Mbappe ana umri gani? Chama na miaka 45, lakini kama miaka 10.
Wananchi wanakuambia
Kivipi yani? Wao sasa ndio watatafuta kwenda kuliiba, kwa sababu mwaka jana wameandamana fulani ajiuzuru, huyu hatumtaki, mechi badilishwe tarehe tunayotaka sisi, na t-shirt wamechapisha hatuchezi. Sasa hivi wamechapisha t-shirt nyingine. Sawa eh? Haujaziona zile nyeusi na za kijani, hujaziona nyuma mwiko? Tunaenda kwenye mechi yao majuzi tu ile ya familia ile, hujaziona?
sijaona. Sijaziona.
Oh, naambiwa huko mtu akipata yani msi akiwa mjamzito mate mji mzima, hujaiona ile? Wamemweka mama mjamzito katikati. Wewe umeiona, sema unatafuta mimi niseme tu.
Sijaiona.
Sasa ile wameprint ile itawageukia ile. So wanasema mate mji mzima, ile itawageukia ile. Sasa tunasubiri sasa hivi. Sababu mwaka jana walichapisha hatuchezi no, baadaye wakabadilisha kilo safi tunacheza. Sasa mwaka huu itakuwa kilo ngumu. Yani watu wanachukua ubingwa.
Lakini simeshamalizana.
Kumalizana sio shida, kwani wao mpaka sasa hivi wanatukalia kooni, yani wanamsaidia hadi jirani atufunge sisi, eti kisa kampiga yeye chuma tatu, eti anamsaidia. Unakuletea mpaka vibabu eti. Vikamie Simba sipate matokeo. We kisiki cha mpingo shoka imeshindwa, eti unaleta chepe lingoe kisiki. Sio panga, chepe eti likangoe kisiki. Chepe kazi yake kuchimba udongo kwenye mashimo, sio kungoa kisiki. Wamegongwa wale pale safi. Maisha yanaendelea. Tunaendelea kula kiyoyozi. Yani kiyoyozi sasa hivi tunaendelea kula na tutakula sana kiyoyozi pale juu.
Baada ya yote hayo, issue niko pale kwenye kombe.
Kombe ni Msimbazi. Mwamba sijuzi wamesema ametia saini sikaongea tena. Nyuma mwiko bingwa. Sasa ubingwa utakuwa pale pale kwenye bwawa lao pale. Watakapokuwa wanapasuana pale ndio ubingwa wao utakuwa ule. Na mimi nina kibwaya maalum nimekiandaa kutoka Uzalamoni huko. Kitakuja muda mfupi unaokuja kwa ajili ya kusherehekea ubingwa Jangwani pale. Taruka sana, wao wanapigana mimi nakuja kuruka pale. Na enjoy. Wao wanapigana mimi na enjoy kwa sababu kupigana kwao mimi kwangu furaha. Sababu naamini wana muda mfupi tu kuanza kupigana. Kwa hiyo wewe usiwe na wasiwasi. Kwa nyuma mwiko watapigana muda mfupi kutoka sasa. Asa ujumbe wangu kwa engineer, akate passport yake ya ndege, yani iwe mfukoni mapema.
Nini?
Akiona pao ubingwa hamna, anapanda ndege anaenda kutangaza kama mkoloni, nitajenga barabara juu na chini. Baadaye mkutano kawailisha juu kwa juu. Kwa hiyo ajiandae kwenda kuongelea akiwa nje hapa.
Young Africans anashinda mechi zake. Simba na mwenyewe anashinda mechi zake. Kipi ambacho kinakupa jeuri useme ubingwa na kwenda Msimbazi Mnandi?
Mechi za nyuma mwiko za kushinda shinda kila siku zishapo. Yani kushinda kwa dharura.
Kwamba Young Africans mechi zilizobaki,
Kwenye hizi mechi zilizobaki, kushinda tashinda kwa dharura, lakini kulikobaki ni sigwa. Kwenye hizi zilizobaki. Ndio maana kwamba wajiandaa kwenye lile gofu kwenda kuuana. Ndio maana nimemwambia engineer mapema, wewe wajue, muulize mchunga na wajua vizuri hao. Sadigoma kujiuzuru. Sijiuzuru. Kilitokea nini? Mpaka leo hataki kuongelea mpira. Na yeye asajiandae. Sio unawadanganya kiasi, nitajengea uwanja, nitajengea uwanja. Mkoloni kakimbia kailisha mkutano juu kwa juu. Hata kaambia watu watawekea mpaka mabomba atoe maziwa kwenye nyumba zao. Lakini mwisho wa siku kilitokea nini? Mkutano nimeuahirisha, umeuahirisha. Ona baba yao watu wanapotaka jambo lao. Kwa hiyo ajiandae huyu mwamba kukimbia kwa muda. Mimi nakwambia msimu atakimbia kwa muda kwa sababu kila alichokuwa anakifanya kinagoma. Kila alichokuwa anakifanya kinagoma. Kwa sababu binafsi nyuma mwiko mpaka sasa hivi wanakuwa tayari wana asilimia 90 kwa bingwa.
Young Africans wanataka kuweka rekodi. Mlichukua ubingwa mara mfululizo, wamelipa. Wanataka awamu ya 5 waweke rekodi yao ya kipekee.
Wanataka waweke mchuzi kati. Mchuzi kati wataenda kuweka kwenye bwawa pale.
Sisi mara 5 mfululizo.
Ndio nimekwambia si wanataka kuongeza namba, mchuzi kati hawaweki pale. Sawa? Yaani pale hawaweki. Yaani kama imefika mapindi tunabadilisha.
Hawasimamishi mnara 5G isimame.
Wanamsimamisha nani pale? Kuna nani wa kusimamisha mnara?
Si Lunyasi, maana sasa hivi ligi ni wewe na yeye, sasa mnapigana.
Wewe nisikilize, hii 4G wamelevel scoreboard. Sasa hivi Simba tunaanzisha tena pale tulikoishia. Yaani wao wataki wasitake, Simba msimu huu bingwa.
Kwamba hii ngoma inaanza upya hii.
Ile kauli sikawaambia kwenye mkutano na kawapigisha na sauti kabisa kwamba timu ina thamani ya bilioni 100. Zote nyuma mwiko watafufua makaburi yote. Sikamwambia Yanga bingwa. Ubingwa utakuwa kwenye bwawa pale wa kuandamana. Pale watapigana sana ndio ubingwa wao utakuwa pale. Ndio kwamba nina kibwawa changu nimekiandaa. Ile kauli je wamehifadhi sasa hizi. Ile wanaifufua tu. Ukija pap Simba katangazwa kwa bingwa. Kauli inafufuka wanaanza kupigana bakora hapa. Sisi wana Simba wote ubingwa wetu tunaenda kusherehekea pale wakati wao wanapigana. Hiyo ndo kazi kubwa ambayo tutaifanya msimu huu. Ile kauli kwa sababu kaongea mara tatu, kaongea kwenye mkutano, kaongea juzi kwenye kutia saini na kaongea kwenye ile siku ile sio mikutano alikuwa anazurura zurura, nyuma mwiko bingwa. Sasa nyuma mwiko bingwa ataenda kuwa bingwa kwenye mwiko kule. Yaani ubingwa kule kule kwenye mwiko ndo anaenda kuwa bingwa, lakini sio kwenye football. Mimi nakwambia ubingwa wao kule kule kwenye mwiko kule watakuwa mabingwa. Kule kwenye mwiko kule. Lakini kwenye NBC Premier League, CRDB, makombe yote Msimbazi msimu huo. Wao nyimbo ya akiba sasa hivi imezaliwa upya. Sasa anasema kwamba sio leo toka zamani, sio toka zamani, sio leo toka shambani. Sawa?
Simba hana mpinzani. Yaani msimu tumeanzia kule kwenye muungano, Simba bingwa na yeye akiwa bingwa mtetezi. Na hapa tunamvua makombe yote. Yanakuja pale Msimbazi.
Utaondoka na CRDB pamoja na ligi
yote. Kule si bingwa mtetezi muungano alichukua mwaka jana, nani kamvua? Si Simba. Na hapa tena pia lazima tumvue. Yaani kama tumekuvua suruali tushindwe kuvua boxer. Yaani ajiandae kuvuliwa boxer na wote tunavivua hivyo. Tumeanzia kule tumevua jinsi.
CRDB kule yupo, hauko peke yako.
Na nani mwingine? Kuna nani ambaye anaweza Ndio huyo nimemwambia namvua tena na sisi tushauri Azam.
Yeye.
Kwa sababu Azam ndo kashikilia maisha yake yeye nyuma mwiko mpaka sasa. Ana mechi ya NBC, ana mechi ya CRDB. Kule semi final huku mechi ya ligi. Sawa? Ambaye yenyewe iko karibu karibu na mwishoni. Kikubwa tumwambie Azam, mshenyete kwenye ligi. Uwe mshangazi. Tuachie kwenye CRDB. Kule ulivyomwachia kule kakupiga goli 2-1 kule kwenye muungano. Tuachie na huku. Kwa sababu sisi lengo letu tumvue ubingwa tukimkanda yeye. Sababu akitoka kule atakuwa kombe kalitema, maana atamwacha Azam tumshenyete Azam. Maana ubingwa yeye atakuwa kaubwaga babani afu kakimbia. Tunataka tumvue. Tushamvua jinsi bado boxer na silver. Hivyo vitu viwili vyote tunataka tuvue wenyewe. Kwa hiyo tunakuomba Azam chonde chonde. Kwenye semi final tuachie mshangazi wetu. Tumalizie. Yaani tuachie mshangazi wetu tumalizie. Sasa tumwache mtu salama msimu huu. Tunataka tuone ataenda kwenye nyumba tena nyeupe au nyumba nyeusi. Hiyo ndio mipango yetu kujua. Sababu mechi yetu ya NBC alienda kwenye nyumba nyeupe. Mwenyewe kaita nyumba ya dhahabu. Tunataka tuone ataenda kwenye nyumba ya goroli. Hayo ndio malengo yetu makubwa.
Here we go.
Haya, asante sana.
Mjini sina shaka.
Tukutane wakati mwingine.
Mimi na KG.
Ah, sawa, wewe KG, KO, haina shida, utakuwa na makaburi.
Mjini Piga mluzi.
Hamna hiyo.